Lakini pia jambo lingine, huyu mwanao anayejua Kiingereza, Qur'ani anajua na kuswali anajua, hana muda wa kwenda chuoni kwa sababu anachelewa kutolewa. Ndio tunapogombana hapa kwamba awe na muda, muda afanye nini? Awe nao. Hizo shule za Kiislamu hizi, mbona mtu anasoma miaka 7 akimaliza tajizu amma hajui, inakuwaje shule hiyo? Hapo tutaposhangazwa sisi. Shule ya Kiislamu amemaliza geography, majibu ya kijaza anajua, sayansi anajua, tena mtaalamu, ana kipaji. Hii juzu amma inakosa vipaji kwa nini? Watu wa vipaji wakosekana. Sasa kule ikiwa amefeli, kazi yake kupiga walimu, mara alivunja kioo cha gari ya mwalimu mkuu, sio ndio unaletwa wewe chuoni, basi huyu asikii. Yani wewe kama vile unakuja unaletewa umfanyie ruqya, huyu asikii, yale mwalimu pia alivunja, hata jela ya watoto pia alipelekwa, hana bora akae hapa chuoni, ustazi atakufaa, hanifai. Huyu bora umpeleke dukani kwako atafaa, lakini hapa hatafaa. Sasa tusijalie kwamba mtu mpaka afeli huko, ashafanya matukio huko ndio amleta. Dini pia inataka watu wenye akili kuliko mnavyodhania. Hesabu za mirathi katika Uislamu hazikosei, hakibaki kitu, imekaa hivyo hivyo hesabu hiyo, hakuna mtu anayejua kuliko Uislamu ulivyoweka nidhamu hiyo.